Una jambo gani la kutuambia Haswa TV leo?
Haswa TV kwa kweli nimefarijika sana kuwa nanyi hapa Zanzibar katika siku ya leo, especially ni siku adhimu na adimu ya kutimiza mwaka mmoja. Nimefurahi sana kwa kututembelea hapa na nyinyi nimefurahi kuwaona also madirekta wa hapa nao pia wamefurahi sana kuwa na nyinyi Haswa TV, na ninashukuru sana na naomba tuwe pamoja, na tupo pamoja Mafia, na sasa hivi hapa najifili kama niko Mafia. Nimefurahi sana kwa uwepo wenu hapa Haswa TV, hasa hapa kwenye hii market kwa siku ya leo.
Leo Haswa TV tumevuka bahari na kufika kisiwa kingine, yaani tumetoka kisiwa cha Mafia na kufika kisiwa cha Unguja, yaani kisiwa cha Zanzibar. Na mara tu baada ya kufika Zanzibar, tumetembelea katika soko linalofahamika kwa jina la Kwetu ni Kwenu. Kwetu ni Kwenu ni soko lililoanzishwa tangu tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka jana, na leo ni tarehe 4 mwezi wa 9 2021, na lilianzishwa 2020, na maanisha ya kwamba leo linatimiza mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake. Na lengo kuu la soko hili ni kuwahamasisha wafanyabiashara wa mikoa yote ya Tanzania, yani Tanzania bara, Tanzania visiwani, kwa maana ya visiwa vya Pemba, Unguja na Mafia na visiwa vingine vote Tanzania, kwa ajili ya kuleta bidhaa za asili. Nikizungumza bidhaa za asili na maanisha ni zile bidhaa za asili hasa, kwa mfano vitu vya kupikia, vya kupakulia, vya kulalia, vya kupaka na vinginevyo. Na Haswa TV pia tumepata bahati ya kuzungumza na wajasiriamali waliotoka sehemu mbalimbali, nao watazungumza ni kipi hasa kilichowahamasisha mpaka wakafika katika soko la Kwetu ni Kwetu Fumba Town Nyamanzi. Tuwasikilize. Tumemtembelea kaka yetu. Kama unavyoona hizi ni bidhaa zake ambazo ndio anauza hapa. Tumemtembelea, yeye mwenyewe atajitambulisha ni nani na kwa nini yuko hapa na si Darajani na si Kwerekwe na si kwengineko. Habari yako?
Salama, habari za kwako?
Safi, mzima.
Mzima.
Haswa TV tunaomba tukufahamu nani mwenzetu na kwa nini uko hapa.
Kwa majina mimi naitwa Nixon Lukule, ni mzaliwa wa Mara, Tanzania, lakini nimekuja Zanzibar sasa na mwaka. Nimekuja hapa kufanya biashara. Mimi ni mjasiriamali wa nguo sasa za mitumba, na nguo zangu nachanganya pia na vitenge, kanga, batiki, vitu kama hivyo kuongezea Uafrika katika nguo hizi. Kwa nini mitumba? Ni kwa sababu pia tunajua nguo mpya zinachafua mazingira kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mimi natafuta namna ya kupunguza uchafuzi wa mazingira, ndio maana nafanya nguo za mitumba na naziwekea vitenge kwa sababu lengo langu mimi, yani wateja naowalenga kuwafikia zaidi walikuwa ni watalii. Japo kadri siku zinavyoenda naona nawafikia wote, watalii na local pia walioko hapa hapa siku zote. Kwa hiyo nilikuwa naweka vitenge ili watalii watakaporudi kwao wawe na kitu chenye Uafrika ndani yake. Na hizi mbili ni sababu kubwa zinazonifanya mimi kuja hapa Fumba Town Kwetu Kwenu.
Na nini unajivunia mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi mimi ninachojivunia ni kwamba watu wameshaielewa falsafa ya biashara yangu kwamba inalenga kupunguza uchafuzi wa mazingira huku kuacha weka ukiwa nadhifu katika fashion inayoenda na wakati. Hilo limekuwa sababu mimi nakaa Jambiani, ni upande wa pili kabisa wa kisiwani hapa, ila.
Na sasa tupo na dada yetu huyu. Habari?
Nzuri, nzuri tu.
Habari ya biashara. Tunaomba tufahamu nani jina lako na kwa nini uko hapa leo.
Mimi naitwa Lilian, lakini maarufu Bush Lady. Nauza matunda ya asili, matunda ambayo hayapatikani sana maeneo mengi, yanapatikana tu kutoka kwenye vijiji,
Na kwa nini sio Kwerekwe, sio kwengine ukaamua kuja hapa?
kwa sababu hasa watu walio hapa wameerevuka na wanajua kwamba matunda ya asili yasiyokuwa na kemikali ndio matunda mazuri.
Na vipi biashara umeona ipoje ama imeendaje kwa siku ya leo?
Kwa kweli hapa biashara si mbaya na pia ipo katikati, Lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya kujuana na watu wengi na kujua tu sisi tunafanya kazi gani na kukutana na watu tofauti tofauti.
Tuna mengi ya kukuletea mtazamaji wetu wa Haswa TV. Kama haujasubscribe YouTube yetu, basi wahi sasa. Tupo na mrembo, ni mama anayejishughulisha, ni dada anayejipenda yeye mwenyewe, anapambana ili kuhakikisha mambo ya wengine pia yanaenda sawa, sio ya kwake tu. Habari,
Nzuri, salama.
vipi hali?
Kwa jina naitwa Samira Mbwana Musa.
Kwa nini uko hapa leo?
Kwa sababu leo ni tarehe 4 mwezi wa 9, ni tunatimiza mwaka mmoja ya kutoka ianze hili soko la hapa Fumba Town. Toka ianze hii market leo natimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo tumekuja hapa kusherekea kwa pamoja kwa sababu tumeanza kwa pamoja. Kwa hiyo tumekuja kusherekea kwa pamoja na ili kuuza bidhaa zetu. Na hili soko kila mwezi inafanyika hapa kwa siku moja, kila mwezi kwa siku moja katika soko hili.
Na labda kwa upande wako kuna bidhaa kutoka wapi, labda una bidhaa zipi hasa ambazo umekuja nazo hapa?
Mimi nikiwa mshiriki wa kuleta bidhaa katika soko hili, na bidhaa zangu zinatoka Mafia Island na zinatengenezwa na kina mama wa Mafia. Ni bidhaa kama unavyoziona zinatengenezwa na kina mama wa Mafia, handmade with the love, na mimi nikiwa na wasapoti wale kina mama wa Mafia kutafuta marketing, masoko makubwa katika mitandao. Sasa hivi tumeshakuwa tunakuwa soko letu, tunazituma hizi bidhaa zetu nchi tofauti na sehemu tofauti, na pia huwa nahudhuria kila mwezi katika soko hili ili kutafuta wateja wakubwa wakubwa, na tumeshafanya oda nyingi katika mahoteli tofauti, tunapata wateja na kuja hapa pia nakuja na tunauza bidhaa zetu na tunapata connection kubwa ya kibiashara hapa. Kama unavyoona, tunakutana na wafanya biashara tofauti, tunapata connection na tunapata idea ya kutengeneza hivi vitu tofauti, na pia tunapopata oda tunaletewa oda, kila mtu anakuja na staili zake, na tunajifunza kutengeneza hizi bidhaa zetu kwa kutumia ufundi wetu kwa staili tofauti. Kwa hiyo inatusaidia sisi, tunakuwa kimawazo na tunakuwa kibiashara, na mama zangu wale wa Mafia wanakuwa wana focus na mambo yao kwamba na wao wanapata hela kidogo zinazoendesha katika maisha yao, na mimi nikiwa diwani wao wa viti maalum napenda kuwasapoti kina mama, hasa wanawake zangu, sipendi kuwaangusha, napenda kuwasapoti na nawapenda sana, nawapenda wawe na maendeleo makubwa sana.
Haswa TV bado tupo tunaendelea na mazungumzo na wajasiriamali mbalimbali ambao wamefika katika soko hili. Na sasa hizi ni bidhaa za mmoja mjasiriamali ambaye tunataka kuzungumza naye. Habari dada?
Salama, habari za leo?
Safi, uko poa?
Mimi niko salama.
Jioni sasa hivi mambo yameendaje?
Namshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri.
Na tunataka tufahamu nani mwenzetu ambaye tunazungumza naye na kwa nini upo hapa leo?
Aha, mimi naitwa Josephine na brandi yangu ndo inaitwa Manukato. Kampuni yangu inahusika sana na utengenezaji wa mishumaa ya kunukia pamoja na sabuni na pia tunauza mafuta makali ya mimea.
Mafuta makali ya mimea
Ya mimea ambao kwake watu wengi wanaifahamu kama essential oil.
Na labda kwa nini umeamua umeacha masoko mengi? Kwa sababu tunaona mpaka Zanzibar, yawezekana ndani upo hapa hapa ya Zanzibar ama umetoka nje ya Zanzibar, lakini kwa nini umekuja soko hili?
Mimi kiukweli kampuni yangu sana sana sisi tumejitenga sana mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hili ni soko ambalo nilialikwa na hapa sokoni nimepata sana wateja wapya na wengi wao walikuwa wanapenda sana mimi nilete hii bidhaa yangu hapa kwa sababu ni bidhaa mpya, na pia baadhi ya mahoteli pia walipendelea sana niwe naweka hii bidhaa. Kwa hiyo nimekuja hili soko kwa sababu watu wengi walinihitaji. Yaani ni soko ambalo ni watu walinihitaji, sio kwamba ni mimi nilisema lazima nije. Ndio maana ninafunga safari kutoka kule Arusha kuja hapa kwa sababu ndio wateja wananiita, njoo Josephine wa manukato tuletee mishumaa. Ndio maana nipo.
Umetuambia una mishumaa ya kunukia, Inakuwaje kuwaje? Labda ukatuonyesha.
Yaani mfano kama huu hapa. Huu ni mshumaa ambao huu ni mshumaa ambao ni lemongrass, ni mshumaa wa mchaichai. Kwa hiyo ninachofanya ni kwamba unaufungua, unaona? Huu hapa ni utambi. Kwa hiyo unawasha huu utambi, ukiwasha huu utambi, utambi ukiwaka, unaona kabisa harufu inayotoka kwenye huu mshumaa, yani inakuwa ni harufu ya mchaichai, ndio maana yake. Kwa hiyo hii ni mishumaa tunaitengeneza wenyewe hapa hapa Tanzania.
Basi hatuna la ziada. Hao ndio wajasiriamali ambao ndio waliokusudiwa, na hii ni Haswa TV. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.